Ukipanda katika mwili utavuna mauti, lakini kilichozaliwa kwa roho ni roho, na ukipanda kwa roho utavuna uzima. Hakuna mwili unaomwabudu Mungu. Maana yake ukitaka kumwabudu Mungu lazima uue mwili, alafu roho yako ndio imwabudu Mungu. Hii ndio dini iliyo safi isiyo na mawaa. Hii ndio dini ya watu wanaomwabudu Mungu kwa roho na kweli, ambao mbingu inawajua kwamba watakatifu kama hao wapo duniani, ambao wanaabudu kwa roho, wameshakufa kwa nia za mwili. Nia za mwili ni nini? Ukikata kiuno unafurahi, ukiona mwingine anakata kiuno unavutiwa, ukisikia sebene unasikia kamoto kanawaka ndani, kuna kafuraha kanatokezea tokezea kwenye ubongo na moyo. Huo ni mwili. Roho ni kitu kingine. Ukitaka kwenda rohoni umwabudu Mungu, lazima umalizane na mambo ya mwili. Yaliyo mwilini yafe. Sijawahi kuona. Okay, ngoja tuongee kimaandiko. Kibiblia, Musa aliamuliwa na Mungu ajenge hema la kukutania. Akaambiwa namna ya kujenga hema, namna ya kuweka mahali patakatifu, namna ya kuweka patakatifu patakatifu, namna ya kuweka makerubi waliokuwa wamefunika lile sanduku la agano, namna ya kujenga madhabahu ya kuteketezea sadaka. Chochote kile kutoka duniani ili kiende mbinguni kinaenda kwa kanuni ya mauti. Ndio maana watu wanashindwa kuelewa kwa nini mtu akijazwa Roho Mtakatifu anakuwa kinyume. Yaani watu wanashindwa kuelewa kwa nini watu waliojazwa Roho Mtakatifu mara nyingi ni watu wakianza kuomba wanalia, wanaanguka mbele za Mungu, wanagalagala, wanashindwa kuelewa. Sikiliza. Musa akaambiwa tengeneza mfano wa vitu hivi. Lakini baadaye Biblia inasema mahali fulani vile vitu ni kivuli vya vitu halisi, vivuli vya vitu halisi vilivyoko mbinguni. Maana yake mambo ya ibada yalivyoanzia tangu pale jangwani. Kumbuka, wana wa Israeli walitolewa kutoka Misri waende Kanaani. Mpango wa Mungu ni ili wakamtumikie. Hata wakati Musa anaongea na Farao, alimwambia Farao lugha hiyo hiyo, waachie watu wa Mungu wakamtumikie Mungu, wakamtolee sadaka. Maana yake ni nini? Ndio ile ya wao kufika jangwani, Mungu anawaambia jengeni hema la mahali pa kukutania, mimi na nyie mje mniabudu. Wakatengeneza kwa maelekezo aliyopewa. Alafu baadaye Biblia inasema yale yalifanyika kama vivuli, kama kivuli cha yale yaliyoko mbinguni. Sasa kila kinachofanyika duniani Mungu anataka kifanyike kama vile kinavyofanyika mbinguni. Halo. Kila kinachofanyika duniani Mungu anataka kifanyike kama ilivyo mbinguni. Maelekezo aliyopewa Musa, elimu aliyopewa Musa, Mafundisho na maelekezo yote akawapa kina Haruni, wakayatekeleza na kujenga hema, na baadaye likaja kujengwa hekalu pale Yerusalemu, na sasa kanisa liko duniani. Ni mfano wa kitu halisi kilichoko mbinguni. Mbinguni kuna hekalu, mbinguni kuna madhabahu, mbinguni wanamwabudu Mungu. Swali, ni wapi umesoma malaika mbinguni wanadansi? Isipokuwa Biblia inaongelea furaha ya kulukaluka kama ndama siku ile, siku ile ambayo haijaja bado. Sawa, eh? Shetani kaingiza elimu isiyokuwa ya mbinguni kanisani. Ndio maana kila unachokifanya kitafute kwenye Biblia, ukithibitishe kwa maandiko, kwa kuwa siku ya hukumu tutasimama mbele za Mungu kujibu, kutoa maelezo ya kila neno na tendo tulilofanya. Na kitabu kitakachotumika kupima maelezo yako ni Biblia. Ulichofanya kimeandikwa wapi? Biblia inakwambia masuala yenu ya ibada duniani yanatakiwa yawe mfano wa kivuli cha vitu halisi vinavyoendelea mbinguni, ambako Yohana alienda, alivyoenda akaona wanamsifu Bwana, wanaimba wimbo mpya, wanaanguka mbele za Mungu, wanatupa taji zao. Ukiangalia yale matendo, ni matendo ambayo kwa hapa duniani yanakaa kwenye moyo wa unyenyekevu. Wale wanamwabudu Mungu wanaimba wimbo kutoka moyoni, wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali malaika wanaonekana wakicheza. Hakuna mahali malaika wanaonekana wakicheza. Kwenye vitabu vya Musa, wakati akiandika yale ambayo ni kivuli ya kinachofanyika mbinguni, hakuna mahali ilionekana inaelekezwa kwamba wacheze. Kucheza ilionekana kwenye maeneo kadhaa. Walivyovuka Shamu, adui zao wakafa kwenye maji. Miriam ambaye hana hata Roho Mtakatifu akafurahi, akaanza kuimba, lakini Musa hakuimba. Tunaweza tukafananisha matukio. Miriam hakuitwa na Mungu. Miriam hakuwa na roho ndani yake wala juu yake. Aliyekuwa na roho juu yake na ndani yake alikuwa nani? Musa. Miriam akaanzisha wimbo, wakaanza kuserebuka, wakaimba, umeua, umefanya hivi, wakatunga wimbo, umeandikwa mpaka huku. Sio vibaya. Biblia inasema mkijisifu, jisifuni katika Bwana. Ni ngumu sana kuwapata watu waliopondeka, ambao Daudi anaelezea juu ya moyo uliopondeka. Sawa sawa, eh? Tafuta hilo andiko uone watu ambao mbingu inawatambua. Mungu ukiwaangalia anawaona huku duniani, anawaelewa. Sadaka za Mungu ni roho. Neno dhabihu ni sadaka, na sadaka hii ni sadaka ya kugharimu uhai. Ndio maana nimekwambia kabla hujafa mwilini huwezi ukawa roho. Sijui tunaelewana?
Sadaka inayogharimu uhai wako, ina maana katika mwili umeshaondolewa kila kitu. Ni roho iliyovunjika. Ndio maana nikwambie ukweli. Ukitaka kujua kwamba una Mungu, hii sio siasa. Ukitaka kujua kuwa una Mungu baada ya kuwa umeokoka, kipimo chake ni jangwa. Halo. Hii ndio injili ya kweli isiyogushiwa. Kipimo cha kwamba una Mungu baada ya kuwa umempokea Yesu ni jangwa. Ni kila kitu ambacho ulikitumainia kuondoka, kuharibika, kufa. Sio injili ambayo watu watatamani waisikie. Kwa sababu watu sasa hivi wanachotamani ukiokoka upate magari. Hiyo injili ni ya kuzimu. Haitokani na Mungu, wala ndani yake Mungu hayumo. Injili iliyo injili inakutaka ufe kama Yesu alivyokufa pale msalabani.